Na mtazamaji, watu wanne wa familia moja wameaga dunia baada ya kuzikwa wakiwa hai na maporomoko ya udongo katika kijiji cha Torokiat katika kaunti ya Narok. Wakati huo ni kwamba familia kadhaa kutoka eneo hilo zimekadiria hasara baada ya nyumba zao kuzama maji ya mafuriko na baadhi ya mali yao kusombwa na maji ya mto wa Ewaso Nyiro. Margaret Kimathi anaarifu.
Maporomoko hayo ya udongo yalitokea kufuatia mvua kubwa iliyonyesha usiku kucha katika kijiji cha Torokiat, kaunti ya Narok. Kwa bahati mbaya, wakati huo familia nzima ilikuwa nyumbani. Kulingana na ripoti ya polisi, familia ya watu wanne, baba mwenye umri wa miaka 35, mkewe mwenye umri wa miaka 24 na watoto wawili wenye umri wa miaka 5 na 3 mtawalia, walipoteza maisha katika mkasa huo. Katika kijiji cha Ololulunga, kaunti hiyo ya Narok, baadhi ya nyumba zimesombwa na mafuriko baada ya mto Ewaso Nyiro kuvunja kingo. Wakazi wanasema hii ni mara ya kwanza kushuhudia mvua kama hii iliyowaacha bila makao.
Kitu kama saa 10 nikaona maji imefunika kitanda. Nikaokoa tukuku kidogo, nikachukua nikatupa juu ya kitanda. Mimi nikatokea juu ya mabati.
Kuamka tu hivi nikapata maji imejaa kwa mlango. Kufungua tu ikanigonga tu pup. Nikarudi ndani ya nyumba. Kitu yenye niliokota tu kutoka kwa nyumba ni ile blanketi kwa nimejifunika.
Wakazi hao sasa wanaomba msaada.
Chakula hakuna kitu kwa nyumba hata, na nyumba imeenda na kila kitu, maji. Sasa ombi langu ninaomba hivi, serikali kama itaweza kutusaidia, juu hatuna ene, hata nguo hatuna.
Hakuna chochote tuliokoa. Nilikuwa na kuku hapo, kuna kuku ilikuwa nalalia mayai ikaenda na kuku. Faranga ilikuwa 9 yenye ilikuwa imekongolewa ikaenda zote.
Kufuatia mvua kubwa inayonyesha nchini, Wakenya wameonywa kuhama kutoka maeneo hatari. Margaret Kimathi, NTV.